Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni siku nyingine tena, Jumanne ya April 25. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti, tujue nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya hivi leo, kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi pia kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Kumbuka una nafasi ya kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kupata taarifa zetu kwa ukubwa kweli kweli. Naanza na gazeti la Uhuru ukweli daima. Kwa maana gazeti la kwanza kabisa ambalo tunaanza nalo hivi sasa. Habari kubwa zaidi katika gazeti la Uhuru ukweli daima, kibano chaja wanaotumia mifuko ya plastiki. Naam, yani kibano kinakuja kwa wale ambao wanatumia mifuko ya plastiki. Tayari tulishatoka huko kwenye matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini inaonekana kuna wengine wanaendelea kutumia. Yani serikali ishaama alafu watu wanaendelea kutumia. Kwa hiyo gazeti Uhuru ukweli daima limeandika hapa kwa ukubwa, na ukurasa wa 5 wa gazeti hili utapata undani wa taarifa. Wananchi waelezwa ni makosa kisheria kubadili matumizi ya vifungashio kubebea bidhaa. Waziri Jafo atoa agizo na msisitizo kwa jamii yote kuacha kabisa kutumia vifungashio. Imeandikwa hapa kwa ukubwa zaidi gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini pia kuna taarifa hapa ya serikali yafanyia kazi asilimia 90 maombi ya wafanyakazi, imeandikiwa hapa. Ni moja kati ya habari njema sana kwa wale ambao kimsingi wanatafuta kazi. Lakini pia undani wa baba anayedaiwa kuwaua watoto wake kwa juice. Kuna undani pia wa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba baba ameamua kuwaua watoto wake kupitia juice. Ilikuwaje? Kwa nini? Utaipata kupitia gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini pia nalikamata gazeti Habari Leo. Ili ni gwiji la habari Tanzania, lakini hili ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Kubwa zaidi, muungano wazidi kuimarika. Bunge laelezwa hoja nne zinazomalizwa ama zilivyomalizwa. Lakini pia SMZ yapata gawio bilioni 52 misaada kibajeti. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Lakini pia Dr. Mwinyi amshukuru Bakhresa kuwekeza bilioni 595 Zanzibar. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa. Jana ilifanyika uzinduzi pia wa meli ile ambayo itafanya safari zake kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam, na Dr. Mwinyi alikuwa ni mgeni rasmi katika zoezi hilo. Lakini Dr. Jafo atangaza vipaumbele vitano vya mazingira. Utaipata pia kupitia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. IMF yatabiri uchumi Tanzania kuongoza East Africa. Imeandikwa hapa ukurasa wa 3 una undani pia wa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Pia gazeti Mwananchi Tanzania lenyewe pia limeandika kwa ukubwa sana hapa na habari kubwa, Lema afichua suluhu kina Mdee Chadema. Lema afichua suluhu kina Mdee Chadema, imeandikwa kwa ukubwa hapa na asimulia mambo aliyozungumza nao baada ya kukutana katika ibada ya shukrani iliyokwenda sambamba na kuchangia fedha za ujenzi wa kanisa Bulaya. Makamba watoa neno. Hii ni habari kubwa ikionekana hapa kwa uzito kweli kweli. Lakini gazeti hili la Mwananchi Tanzania kuna habari pia, adaiwa kujinyonga kisa deni la shilingi milioni 118. Bana deni la milioni 118, mtu akaona bana isiwe tabu, akajinyonga. Kwa taarifa ambayo inapatikana gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia ufaulu wa famasia bado paswa kichwa. Bado changamoto kwenye ufaulu wa famasia. Gazeti Mwananchi Tanzania nalo pia limeandika kwa ukubwa wake. Lakini pia nikiachana na gazeti Mwananchi Tanzania, nalikamata gazeti Majira. Habari kubwa gazeti Majira, Samia ana nia njema na muungano wa bunge. Wasema amedumisha mshikamano kwa Tanzania. Hoja 18 za muungano azipatia ufumbuzi, wafurahishwa na mshikamano. Ukurasa wa 4 utakuja na undani wa taarifa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia mili 47 yafukuliwa waliofunga hadi kufa Kenya. Ukurasa wa 19. Ni taarifa kutoka pale nchini Kenya ambapo mtumishi wa Mungu aliotaka watu kufunga hadi kufa, kwa maana kwamba wakifa wataurithi ufalme wa mbingu. Sasa miili imefukuliwa bana kule. Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Imeandikwa hivyo hata kwenye vitabu vya dini. Wewe unakuwaje unaamini katika hilo? Unafungaje mpaka kufa? Unashindwaje kuthamini uhai wako? Na moja kati ya tukio la kusikitika kwenye moja kati ya watumishi waliokuwepo kwenye kuwahimiza watu kufunga hadi kufa kwa lengo la kurithi ufalme wa mbingu, yeye alisema hakufunga, alikuwa anasubiri mpaka mwezi wa 6 afunge. Kwa hiyo aliwasogeza watu kufunga hadi kufa kwa lengo la kuambia kwamba wataurithi ufalme wa mbingu, kitu ambacho ni changamoto kweli kweli. Makamba wa Tanzania, tumwombee Rais Samia. Bado ni mwendo wa sala. Makamba anasema wa Tanzania tumwombee Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Majuzi hapa tumesikia taarifa ya makamu wa Rais Dr. Philip Mpango akisema waombewe katika uongozaji wa nchi. Bila shaka ni jambo jema. Viongozi waombewe ili mwisho wa siku shughuli nyingine ziende vizuri za uongozi. Lakini ujenzi daraja la Kigogo Busisi wafika asilimia 72, ukurasa wa 4 wa gazeti hili una undani wa taarifa. Nikamilisha taarifa za kurasa za mbele, taarifa za kijamii kupitia gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii. Na pia amekuja na taarifa zake kubwa zaidi. Waziri aagiza uchunguzi madhara kuhusu energy. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa hapo. Kurasa wa pili una undani wa taarifa. Jana nilikupenyezea kuhusiana na taarifa ya madhara ya energy. Lakini pia ripoti uchunguzi uhai wa hifadhi Saadani Shakani imeandikwa hapo kwenye gazeti Nipashe. Serikali ilivyotatua kero sugu 4 za muungano. Serikali ilivyotatua kero sugu 4 za muungano ni zipi? Kama nakala gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kujua kile ambacho kimeandikwa. Hizi ni kurasa za magazeti na ile ni pitio la kurasa hizi za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Tunarejea hapa kwa ajili ya kurasa za nyuma na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Salia na sisi. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa VOT Media. Hili ni pitio la magazeti, pitio la kurasa za magazeti, na wakati huu tutazame kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za nyuma, lakini tuna gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mashabiki wa Simba na Yanga wote hawachoshwi na kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na michezo ya ndani, kwa sababu wapo katika kilele cha furaha. Gazeti Mwanasport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni Mayele hapa bado ataja wanaombeba, atoa ramani ya Rivers United. Fiston Kalala Mayele, shujaa wa Yanga, mechi iliyopita akifunga magoli mawili kwenye ushindi wa 2-0 dhidi ya Rivers United. Fiston Kalala Mayele. Lakini pia kuna habari kwamba Robertinho apitisha jina la kiungo Simba. Kiungo gani? Au ndo yule kiungo Ismail Sawadogo? Au ni usajili mpya? Kama nakala gazeti Mwanasport ujue kile ambacho kipo, kwa maana ni kiungo gani ambaye amepitishwa na kocha Mbrazil wa Simba Robertinho. Lakini pia yaondoka na jeshi la watu 50, waliobaki ni hawa CAF kuelekea robo finali ya Wydad Casablanca. Simba jana wamesafiri bana. Wanasema kwamba haiwezekani tushindwe kufuzu. Hata kama Wydad wamekuwa na mashabiki wengi, hata kama tiketi zimeisha, hata kama timu nyingine zinafungwaga pale, hii ni Simba. Wanaamini kwamba wanakwenda kufanya maajabu, Wanakwenda kuiweka rekodi ile ambayo aliweka mwaka 2003 kipindi wanaitoa Zamalek ya Misri. Wanasema kwamba wanakwenda kupambana kufa kiume. Mnyama Simba Lunya, safari tayari imekwiva, wako njiani kuelekea pale Morocco. Lakini pia habari nyingine hapa ni Wawa achora tatu ya milioni 1. Kurasa wa 12, taarifa ya beki huyu wa Singida Big Stars, zamani akicheza Simba, Serge Pascal Wawa amechora tatu ya milioni 1. Wewe unaweza ukachora tatu ya milioni 1? Na unadhani tatu gani ambayo ameichora ya milioni 1? Kama nakala ya gazeti Mwana Sports utapata kwa undani taarifa zilizopo. Lakini pia Kiduku kwa Mwakinyo nitajiandaa miezi 4. Kiduku amekiri bana kwenda kupigana na Mwakinyo Hassan, atajiandaa miezi 4 alafu apate pambano na Hassan Mwakinyo ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba hataki mapambano ya ndani, anataka mapambano ya kimataifa. Kwa hiyo tusubiri tuone kama itawezekana Hassan Mwakinyo kupigana na Twaha Kiduku. Wote wameshinda mapambano yao ya weekend hii hapa, kuanzia Ijumaa hapa na Jumapili walicheza na wote walipata nafasi ya kushinda. Hilo ni pitio la magazeti. Hizi ni kurasa za michezo mahususi kabisa gazeti la Mwana Sports. Umeona kile ambacho kimsingi kimeandikwa kwenye magazeti. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni @VOT_media. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Kuwa na sisi wakati mwingine, nikutakie siku njema.